Unapata kwamba wameona kwamba huyu mtu anaitwa pastor na anajulikana Kenya mzima, anajulikana na dunia. Sasa huyu pastor hata kila kitu yenye anafanya iko sawa. Na ndio unapata kwamba sasa hata wanawake hata wanaume, mtu anachukua maji, anachukua kitu, mtu anakula kitambaa kwa kitambaa. Ezekiel anakula anashiba kwa sababu anataka miujiza. Hii mchezo bwana tuache. Acha nikwambie hizo miujiza zinaweza fanyika, si hata ziwezi. Ule wakati wa Musa, Musa akisimama mbele ya Farao, Musa akifanya muujiza, hata zile roho zilifanya miujiza na nyoka zikaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza, ni ukweli, unaweza kula hiyo kitambaa na ukimaliza, hata kama ulikuwa unataka kitu, na kweli unaenda tu unakutana na hiyo kitu. Lakini upumbavu. Zile hizo miujiza zenye uliona huko kwa Farao, Mungu asikudanganye. Hizi ni maroho zenye zimeinuka. Na hii kitu huwa nawathibitishia. Kuna maroho zimeinuka na hata zimekuja mpaka hii time yenye huyu pastor alikuja hapa Kenya. Wakaonyesha watu wakajaa huko. Nini yenye ilikuwa inatumika pale? Na wenyewe ukikutana na hiyo clip, Benny Hinn mwenyewe anasema kwamba tuna mwanamke alikufa mmoja. Huyu mwanamke alipokufa alikuwa na nguvu. Alienda kwa grave yake. Kuna zile nguvu zenye nilikuwa nawafundisha hapa zinakuanga pale ushago mtu akikufa. Hizo nguvu zinaweza toka kwa mtu mwenye alikufa amezikwa, zinatoka hapo zinaingia kwa evangelist tusema kwamba Kevo. Kevo anaanza kuongea vile vile mtu alikuwa anaongea, anasema kwamba mtu fulani ndiye aliniua. Tuna vitu fulani walifanya hivi wakafanya hivi ndio nikaua, hata vitu zangu zingine ziko mahali fulani. Kevo ndiye anaongea, lakini ule mtu amekufa. Mjaona hizo vitu? Unajua mnajifanya ni kama mjasikia hizo vitu. Na huyo mtu kutoka asubuhi mpaka jioni amelala pale anaongea. Wewe unaona kwa hiyo makanisa mtu akianguka anaanguka kutoka saa ngapi mpaka saa ngapi? Mnasweti mkiita ati Mungu ashuke. Mtu hata amuki. Vile mnaendelea kuomba ndiye anaendelea sasa kuanguka na kufuruga watu kwa kanisa. Zile roho zenye zilikuwa za Sauli ndizo saa hii watumishi wanatumia kwa makanisa. Ndio unapata miujiza zimejaa na hakuna kitu yenye inafanyika pale. Hakuna neno. Wapendwa, tuweze kuwa wajanja sababu zile roho zilikuja kwa sababu ya kunyang'anya wanadamu mali. Wale watu wamekuja kuiba pesa, wanakuibia pesa, unatoka huko na fungu la 10, umeweka 10,000, ameshakwambia, amekufanyia quotation, akasema kwamba hii shida yako ya kupata mtoto, hii shida inataka 100,000, na wewe unaenda unatafuta. Lakini Yesu naye anasema kwamba huyu mtoto anamleta bure. Utaki, unasema ai, huyu Yesu hujamuona, nataka tu huyu mwenye nimeona ambaye ni mnyang'anyi. Anakunyang'anya 100,000, hujaishika 100,000, mtoto wako amefukuzwa school fees, lakini wewe unapeleka tu, unapeleka tu. Yeye watoto wake wanasoma ng'ambo. Nyumba yake inalipwa vizuri. Wewe unaishi kwa single room, yeye anaishi kwa 4 bedroom. Upumbavu wa injili yenye tunafanya hapa duniani. Hao watu wanatunyang'anya tukiona, lakini hatutaki kuambiwa. Wewe mwenyewe ulifanya usharati ukawa single mother, mkaachana. Lakini sasa umeenda ati ulirogwa. Ulirogwa wapi? Wewe ulifanya tu usharati, hata kila mtu anajua kwa kijiji. Na hiyo usharati ndio ilifanya mkakosana na mume wako. So urudi tu huko uambie Yesu, mimi nimekubali ile ilikuwa usharati, lakini nimetoka huko. Yesu akupange. Umebeba bahasha ya 50,000 unapelekea huyo mnyang'anyi muongo na mwizi. Ati anaenda kukuombea ati mume wako arudi. Utangoja huyo mume wako na akirudi, mpendwa, siku yenye atarudi, atarudi na ukimwi. Mtaenda kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mambo yenye inatendeka hapa duniani na makanisa imekataa. Ukiambia watu hawataki, lakini ni kweli. Kwa hiyo nataka tuende katika hatua nyingine.